Kanisa kupitia wadau mbalimbali kanda ya Chunya mkoa wa Mbeya wamefanya kambi ya afya ikiwa na lengo la kutoa ushauri na vipimo pamoja na matibabu kwa jamii inayozunguka maeneo hayo kwa kuipatia ujumbe wa matumaini kupitia huduma ya tiba. Akieleza lengo kuu la kuwepo kwa kambi hiyo, mchungaji wa mtaa Makongolosi Edward Mola ambaye ndiye amekuwa mwenyeji wa tukio hilo amesema lengo la kuweka kambi hiyo ya afya ni kuifikia jamii kwa huduma ya tiba ili kutatua changamoto za afya.
Tukio hili linahusisha matibabu ambayo yamezaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, wakiwepo wadau mbalimbali kutoka kanisa hili, yamezaminiwa bure. Lengo kubwa la tukio hili ni ili kuwafikia watu wengi, hususan pia hata wenye kipato cha kawaida ambao wanakabiliwa na magonjwa mbalimbali ambao kwa kipato chao wameshindwa kuyatatua, na hivyo tumekuja kutatua changamoto hii katika jamii kwa njia ya kutoa matibabu bure kabisa. Na ndivyo utaona vipimo vinatolewa bure, lakini dawa zinatolewa bure, ushauri na maombezi na vitu vingine mbalimbali. Lengo ni kuokoa roho, lakini pia kuweza kuokoa maisha ya watu mbalimbali ambao wako maeneo haya mbalimbali.
Mmoja ya wadhamini wa tukio hilo, ndugu Yohana Benjamini ambaye ni mkurugenzi wa huduma ya Matendo, yeye amesema wamefanikiwa kutoa huduma hiyo sehemu mbalimbali hapa nchini na kote wanakopita watu hubarikiwa na kujitoa kumpokea Bwana.
Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana na baraka nyingi katika hizi sehemu ambazo tumepita. Watu wengi sana wamebarikiwa na wengine wamejitoa kubatizwa na wengine hadi sasa hivi. Juzi tumepata taarifa kule Kahama, tulikuwa huko, zaidi ya watu 150 wamebatizwa kwa ujumbe huu wa kimya kimya wa matibabu. Yaani tumewatibu lakini wamekubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na mkombozi wao.
Naye Daktari Abelius Kunaga ambaye ni kiongozi wa timu ya wataalamu wanaofanya huduma hiyo amesema kwa ujumla timu ya wataalamu hao imejipanga vizuri kuhakikisha huduma inatolewa kwa ufasaha na kumfikia kila aliyefika.
Timu yangu ina jumla ya madaktari 15 na tumejigawa katika vitengo mbalimbali, vitengo vya vipimo, maabara, kuna vitengo vya famasia, lakini pia ambapo wanahusika na dawa, lakini pia kuna vyumba vya madaktari, madaktari wapo wamejipanga kwa uzuri zaidi. Lakini pia kuna kitengo cha ushauri na kitengo ambacho kinashughulika na wagonjwa wale wote ambao watahitaji upasuaji. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo katika vitengo hivyo.
Nao baadhi ya watu waliohudhuria katika kambi hiyo na kujiandikisha ili kupata huduma ya tiba wamezungumza na kueleza jinsi walivyofurahishwa na huduma mbalimbali za madaktari pamoja na maombezi na kutoa wito kwa jamii pamoja na taasisi mbalimbali kuendelea kuwafikia wananchi kupitia huduma za afya.
Nimekuja hapa kupata huduma na huduma ya hapa nimefurahi kupata. Kwanza kabisa wahudumu wako fasta kwa kuhudumia wagonjwa na nimefurahi kwa kupata huduma hiyo.
Tumepokelewa vizuri. Kwanza tumeanza na Mungu. Mi ni muumini wa kanisa la Moravian, lakini tumepokelewa kwanza kwa maombi, ndio tumeanza kupima. Kwa kweli huduma hii wametupokea vizuri.
Huduma hiyo iliyofanyika katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Makongolosi imekuwa na mwitikio chanya kwa wanajamii, kwani zaidi ya watu 1000 walijiandikisha kupatiwa huduma ya tiba na ushauri na hatimaye kuhitimishwa kwa ubatizo ambapo watu 7 walimpokea Bwana na kubatizwa. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.